Hii ni Sister Asta.
Na hii ni Sister Asta.
Riwaya hii imeandikwa na kutungwa na Abyas Mzigua, anayepatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba 0688 58 90 70.
Riwaya hii imeandikwa na Abbas Mzigua, anapatikana kwa mawasiliano ya simu kwa namba 0688 58 90 70.
Imeletwa kwenu na sisi hapa Simulizi Club, tunaopatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Simulizi Club.
Imeletwa kwenu na sisi Simulizi Club. Tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo Simulizi Club.
Pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23.
Pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23.
Usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ili kuendelea kupata burudani mbalimbali za simulizi kama vile chombezo, riwaya za kutisha, upelelezi, ujasusi, vichekesho, mapenzi, maisha na nyingine nyingi.
Usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kuendelea kupata mbalimbali kama vile Chombeza, riwaya za kutisha, upelelezi, ujasusi, vichekesho, mapenzi, maisha na nyingine nyingi.
Hapa pa Simulizi Club.
Hapa Simulizi Club.
Ingia sasa YouTube, andika neno Simulizi Club na utakuwa moja kwa moja kwenye uwanja safi na salama wa simulizi zilizosimuliwa kwa makini na wasimuliaji wenye uwezo wa kipekee.
Ingia sasa YouTube, andika Simulizi Club uwanja safi na salama zilizosimuliwa kwa makini.
Karibu katika sehemu ya kwanza ya Sister Asta. Kama kawaida yangu, mimi si mtu wa kulala mapema anapofika majira ya usiku. Wakati wenzangu wakienda kulala, mimi huwa naingia kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuperuzi mambo yangu. Nikiona WhatsApp ananizingua na sielewi palivyo, na kwenda zangu Facebook. Huko huwa napendelea zaidi kusoma hadithi. Kuna kurasa mbalimbali za waandishi ambazo ninazifuatilia. Nikichoka nakimbilia Instagram. Huko hugeuka ndo makazi yangu ya kudumu. Nitatazama picha za warembo, video zao na kufikia kuwafuata mpaka katika akaunti zao nikiwatumia jumbe mbalimbali. Mara nyingi huwa nawakuta wapo lakini hawanijibu. Sijui ni dharau zao ama kila walipokuwa wakitazama picha zangu hazikuendana na hadhi walizonazo. Kijana mtaani mimi, simu yangu ya mkononi pengine inalingana na bajeti ya mlo wao wa siku. Pamoja na ugumu huo, sikutokea kukata tamaa. Kulala kwangu ilikuwa ni saa 9 ama saa 10 za usiku. Sina haja ya kuwahi kuamka. Niwahi niende wapi mimi nimemaliza chuo, mkononi na vyeti vilivyokosa ajira. Maisha yangu yalikuwa ni ya msongo mkubwa wa mawazo kutwa nzima. Naweza kusema hiyo ndio ilikuwa faraja kwangu, kutumia ujumbe wa dada wa kautupu mtandaoni na kusubiri majibu yao. Halafu sio kwamba nilikuwa sijibiwi kabisa, la hasha, lakini wote katika wachache waliokuwa wakijibu walionekana kwangu kubeba dalili za utapeli. Ndani ya muda mfupi tu wa mazungumzo, huyu angeomba pesa kujiunga kifurushi, yule angesema apewe nauli ya kunifuata nilipo. Binti akishafikia tu hatua hiyo, nilikuwa nikiachana naye na kutafuta mwingine. Nitoe hela wapi mimi na kwa kuishi tu na wategemea wazazi? Niliendelea kujaribu bahati yangu mpaka siku nilipokutana na Debora Laswai. Huyu binti akaniingiza katika ukurasa wa maisha unaonifanya kila ninapolitamka jina lake mwili wangu wote utetemeke. Nakumbuka nilikutana na picha. Mtoto mmoja mkali sana, amevaa kisketi kifupi chekundu na kinguo cha juu cha rangi ya bluu. Hiki cha juu kilikuwa ni chepesi kiasi cha kuyafanya matiti yake yaonekane. Alinitoa mate. Nikazama kikashani kwake ama inbox kama wengi walivyozoea. Nikamtumia ujumbe. Nilimwandikia hi. Akajibu, hi, habari yako? Alinijibu ndani ya muda huo, tofauti kabisa na mabinti wengine yani. Kiukweli sikuamini. Nikatoka haraka sana kwenda kuikagua akaunti yake kwa kuhisi labda ni wale wanaume wanaojifanya wanawake ili kuchota pesa za wanaume wenzao wenye akili za tamaa kama zilivyo akili zangu. Lakini ilikuwa kinyume chake. Akaunti ilijaa picha za yule msichana. Tena zilikuwa ni za aina moja, picha za gharama. Kila picha niliyoshuka ni aidha alikuwa pembeni ya gari kali ama ndani ya chumba chenye kuwaka samani za thamani. Hey mkaka, mbona kimya tena? Mara nilipokuwa nikiendelea kumkagua, juu naona ujumbe umeingia kutoka kwa Debora Laswai akilalamika ukimya wangu. Haraka sana nikarudi tena kikashani, nikamwomba radhi na kumzuga kuwa nilitoka kidogo kwenda msalani. Yule binti akacheka. Nilipomuuliza anacheka nini, naye akaniuliza ikiwa nilienda kupata choo kikubwa kwani nimetumia muda mrefu. Nikacheka pia, tukajikuta wote kwa pamoja tunacheka. Na huo ukawa ndio mwanzo wa mazoea yetu. Ndani ya usiku ule ule nilipafahamu anapoishi yule binti. Alinieleza yupo Moshi.
Aliniambia yupo huko kimasomo tu, ila wazazi wake hawapo tena Tanzania, na hata yeye amebakiza miezi michache ili aende zake Ulaya kujiendeleza kimasomo. Yote haya kumhusu yeye niliyapokea, lakini sikumwamini. Bado nilihisi kuna mchezo ninaochezewa, na hata nilipokuwa nikiwaeleza washikaji mtaani, nao pia walikuwa wakinipa zana hiyo hiyo na kunieleza niwe makini. Baada ya siku tatu nikamwomba namba yake ya WhatsApp. Nakumbuka yalikuwa ni majira saa 5 usiku, na mara zote nilikuwa nazungumza naye mida hiyo. Akanipatia, lakini alinipa angalizo nisithubutu kuipiga, kwani kama alivyonieleza hakai na wazazi wake, na huko anapoishi ni kwa shangazi yake ambaye ni mkali sana, hataki kumuona akiwa kwenye mahusiano. Mume wa huyo shangazi ni mwanajeshi mwenye cheo kikubwa tu, hivyo suala hilo linaweza lisiwe hatari tu kwake, bali msala mkubwa kwangu pia. Tahadhari hiyo nikaipokea kwa unyenyekevu kabisa na kuahidi ningeishi kwa kuzingatia. Nikaichukua ile namba na kumfuata WhatsApp. Kuna lengo ambalo lilikuwa kwenye moyo wangu. Nikamtumia ujumbe kwa kumtajia jina langu. Oya, Dox hapa. Nikajitambulisha kwa jina lilokuwa amelizoea na kulitambua. Pia ndilo ninalotumia katika akaunti za mitandao. Kama kawaida yake, haraka sana akanijibu. Hakuchelewa. Tukaendeleza mazungumzo. Nilitamani kujua familia yake. Nilimpeleleza. Nilijitahidi kumuuliza maswali mengi, yote alinijibu. Hakuwa msiri wala mtu wa kuficha ficha. Alionekana kuniamini kwa kweli. Mwisho kabisa, kabla ya kulala, nikamwomba jambo moja. Nakumbuka niliomba kwa ustaarabu mno. Debora, samahani sana, naweza kuisikia sauti yako? Yule binti akacheka, kisha nikaona sauti ikianza kurekodiwa. Dakika moja ikatumwa. Kidume punde nikaifungua. Niliisikiliza. Awali siliambia kuwa ilikuwa kabla ya kulala, eh? Basi usingizi ukapukutika hapo hapo. Yule binti alikuwa na sauti bwana. Achilia mbali nyoka kutoka pangoni, hata nzi aliyefungiwa ndani ya chupa anaweza kuchoropoka kwa uzuri wa ile sauti. Maongezi yakaanza upya. Asubuhi ilipokaribia kutukuta, tukaagana na kupeana ahadi ya kuonana tena jioni. Ile tabia yangu ya kuzurura kwenye mitandao ikafa rasmi tangu siku hiyo. Nilikuwa nikishika simu tu ni WhatsApp na kumsubiri Debora. Mimi na Debora, Debora na mimi. Mazoea yalivyozidi, tukawa tunangojeana afike majira ya saa 8 usiku, kisha tunapigiana simu za video. Yule binti ni mrembo nyie jamani. Nikisema urembo, naombeni nieleweke. Na hadi kufikia siku hiyo hakuthubutu kuniomba hata senti 50. Nipe nini kingine zaidi kwenye hii dunia? Mwembe umezaa kwenye njia ya watoto wa shule ya msingi. Halitapatikana jina lolote la kuita hali hiyo ikiwa tukiamua kutolitumia neno bahati. Mwishoni kabisa tukawa wapenzi. Hapo umeshatimia mwezi wa mazungumzo yetu. Majina yalibadilika, tukawa tunaitana mpaka mume na mke. Nilijikuta nikimpenda sana yule binti. Nikamweleza mambo mengi sana kuhusu mimi na changamoto za maisha ninazokutana nazo. Alionekana kugusa. Alifikia kuhitaji namba yangu inapokea miamala ili anitumie pesa. Nikampa. Debora aliniingiza shilingi 500,000 za Kitanzania, akieleza nifanye biashara, nifungue kitega uchumi yani. Nilimshukuru sana. Kiukweli yule msichana nilifikia kumuona kama malaika, malaika aliyotumwa kuja kuyabadilisha maisha yangu. Debora, natamani ningekujua miaka 10 iliyopita. Nakumbuka maneno yao niliyazungumza katika moja simu zetu za usiku. Hakuwa na lingine la kusema binti huyu zaidi ya kucheka, na kwa kuwa ilikuwa ni video call, lile tabasamu lake likanisisimua, ili nipa hamu ya kuuliza jambo lingine. Debora, nakuona lini mama? Akacheka, akacheka sana, kisha naye akaniuliza, Dox, unahitaji kuniona? Nikamjibu ndiyo, nahitaji kukuona baby. Debora akanijibu kama urahisi tu, kesho utaniona. Aliongea hivi huku akicheka, na mimi pia nikahisi ni masiala tu, nilihisi. Naam, ndugu msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza ambayo inakujia hapa pa Simulizi Club. Embuka hapo hapo katika sehemu ya pili utajua mengi.